Yangu ilibadilika, ilianza kubadilika taratibu.
Yote alibadilika moja kwa pamoja,
Ibadilika yote miwili, kuanzia kwenye magoti kushuka chini.
ukawa miguu kama ya nyoka.
Ya, nilikuwa na miguu mizuri sana lakini ikabadilika kwa sababu nilipofika walikuwa wanamcheka yeye, alikuwa na mabaka usoni, wakawa wanamwambia wewe umetoka Uganda, huyu ametoka Tanzania, mbona ana sura laini mzuri kuliko wewe?
Okay.
Kwa hiyo ikamsababishia wivu, ona ngozi yake tofauti na wewe. Kwa hiyo ikampelekea chuki kwamba sasa ndamharibia.
Eh?
Uso wake ulikuwa na machunuzi mengi, machunuzi yakahamia kwangu.
Eh.
Alafu ule utelezi wa uso wangu kahamia kwake.
Na mabaka mabaka ikahamia kwa.
Sikuelewa ilikuwaje. Yakahamia kwangu. Nilipiga kelele za ukunga, nikakimbilia kwa mabosi wangu. Na I thanks God siku hiyo alikuwa ipo. Nikaenda kuambia, jamani, Costa amebadilika kuwa nyoka. Lakini walikopo hawataki kuniaminisha, wakaniambia umechanganyikiwa, haiwezekani. Kwenda kwenye kile chumba, nikatoka nao nikaenda nao. Amebadilika kuwa Costa. Nawaambia nini? Lakini kitu ambacho kuna kitu kilitokea huko mbele kilisababisha nikajua kwamba mabosi zangu walikuwa wanajua kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwake. Wakasema labda umechanganyikiwa kwa sababu mbona huyu Costa yupo humu ndani na umesema amebadilika kuwa nyoka. Nyoka wesh lesh lesh lehana. Kaongea kwa Kiarabu kwamba kuna shida gani? Mbona na nilipo
Wanasemaje kwa Kiarabu sasa kama kuna shida gani?
kuna shida gani? Lesh lehana, yani kuna lesh mushkila lehana, yani kuna shida gani?
Unasemaje kwa Kiarabu? Leche lehana. Sawa?
Nikawambia alibadilika kuwa nyoka. Sasa nikawa mpaka nalia na hofu natetemeka, lakini wao walikuwa appreciate kwa sababu nao pia walikuwa wako huko. Kwa hawakutamani mimi ningejua, na kumbe kwa siri kabisa wao walikuwa wako kwenye drama. Wao kuna kitu wanataka na kwangu kuna kitu ya Costa, kuna kitu wanataka kwangu, alafu nao pia wanataka.
Wanataka na kwa Costa? Eh.
Sikuweza kurudi, yani nilikuwa niko kwenye situation ambayo pressure, nilikuwa na hofu kwamba nawezaje kuishi na mtu wa namna hii. Nilikuwa najiona kukata tamaa, na usiku huo nakumbuka sikulala.
Alikutokea usiku mchana?
Ni mchana, alifanya hilo tukio mchana.
Mchana kweupe.
Kwa hiyo usiku ilisababisha nisilale chumbani, kwa sababu kile chumba nilikuwa nikigusa ndo yani muda wote kina joto, joto ni kali. Oman kuna joto, lakini air condition ilikuwa haifanyi kazi, IC ilikuwa haifanyi kazi, joto lilikuwa kali. Ikabidi nilale sitting room, nikakesha naomba. Kisha naomba na mwalimu wangu huyo Charles aliendelea kunifundisha zaidi na zaidi. Nikimaliza kuongea na Charles, naongea na Frederick, naye ananitia moyo, ananirusha vifungu vya Biblia, anaendelea kuomba, anasema usiogope, Mungu anaweza. Kwa nikawa naona kama Mungu mbona kimya. Na kesho yake ndo ambapo tulifanya agano na Mungu, ambapo nilikuwa nimeshaingia kwenye ile moment ya kukata tamaa, and nilishika kisu, nilikuwa nasukuma chapati, nikasema maisha gani, nimechoka. Naona kama kifo kinachelewa, kama kungekuwa kuna lishimo pale nyumbani angalau hata nijitupe nikafia huko nikavunjika miguu, lakini hata shimo pia hamna.
Alipo.
Nikiwa nasukuma chapati niliwaza nilifika mbali, nikijiangalia mwili nimeisha, nimekata tamaa. Dui waga na tabia sana kupiga kwenye eneo la ufahamu, ndio maana ubongo wangu ulikuwa unacheza. Ina maana ilikuwa inaashiria kabisa nilikuwa na kana snake, kwa sababu nyoka huwaga anadili sana na ufahamu. Alipiga kwenye eneo la utosi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimekata tamaa, nikasema today I'm going to die. Nilishika kisu nikasema najiua leo mwenyewe, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu humo ndani. Nilishika kisu nikataka kujiua. Nikiwa nimeshika kile kisu nawaza sana, kabla sijafanya hayo maamuzi ya kutaka sasa kujiua, kwa sababu nawaza kwenye moyo wangu, nimeshika kisu. Kulikuwa kuna joto kali sana Oman, lakini nikakuta ghafla upepo ulitokea kama eneo la huku. Mimi nilikuwa nimesimama nimeangalia hivi, jiko lilikuwa upande huu. Kwa hiyo upepo ulitokea huku ukapita, baridi kali ikapita kwenye sikio langu, kama mtu kaniwekea barafu. Nikashtuka, hii baridi aina gani? Lakini nikaona lile baridi kama limepita limeelekea eneo la juu, yani kwenye nilikuwa nimekaa kama limeelekea kwenye kona, kulikuwa kuna kona.
Mm.
Baadaye nikaangalia, nikasikiliza kwa umakini, nikasema baridi kwa nini limeendelea na kwa nini hili baridi? Wakati nawaza nikakuta sauti kabisa inasikika kwenye eneo ambalo naangalia kule juu. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ukasikia sauti?
Sauti, lakini mtu simuoni.
Hapo ndo patamu.
Kimeingia baridi limepita kwenye sikio langu. Naangalia kule juu ambako limeelekea lile baridi, kwa sababu lilipita vishwa, lilipita kwenye sikio afu likapita hivi. Kwa hiyo nikajua kabisa ile baridi limetoka hivi, limekuja hivi. Naangalia kule juu nikasikia kabisa sauti ile eneo inatamkwa kabisa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nilidondoka, nilikaa chini, nikaanza kulia. Nikasema kumbe Mungu upo.
Unaniona. Maana ya kusema kwamba miungu mingine kwa kipindi kile nilikuwa bado mchanga, nilikuwa sielewi. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamaanisha kwamba nitaka kujiua, ina maana nitaka kumkubali shetani. Hiyo ni miungu mingine.
Shetani, yes.
Ndio maana Mungu alikuwa akinionya, nikalala chini, nikalia, nikamwambia Mungu kama upo, sasa mbona nazidi kuteseka? Mbona moyo wangu unakata tamaa? Basi angalau niponye hata miguu tu, angalau sasa nitembee na mimi kama watu wengine wanafurahi kwamba wanakanyaga ardhi ni ya baridi. Mimi ardhi kwangu ni ya moto kila siku. Na mwili wangu umechoka, nimechakaa toka nimeokoka, nililia sana. Ndipo Mungu aliposema na mimi kwamba mimi ni nani na kwa nini amenikuta yale. Ndio ndipo tulipoingia kwenye agano na Mungu kwamba natakiwa nimtumikie na ataniponya tu ikiwa nitakubali kumtumikia. Kama sitakubali kumtumikia, ile hali itanikuta tena. Ilikuwa ni pressure juu ya pressure. Alianza kunielekeza, alinitaja jina langu kabisa. Kule wananijua kumbuka jina la Rehana, lakini jina la kuzaliwa kabisa ni Esther Samuel. Aliniita mwanangu Esther, ninataka unitumikie, wewe ni kinywa changu. Lakini nisingeweza kukuita ukiwa kwenye taifa la Tanzania. Usingeweza kunisikia kwa sababu akili yako ilikuwa busy sana kwenye eneo la fedha. Alafu vile vile hata ungepitia kwenye changamoto usingejali sana kuhusu mimi kwa sababu ungejua kwamba utakufa kwenye mikono ya wazazi wako hapo. Unaona ndugu jamaa na marafiki. Lakini umepitia haya yote ni sawa, lakini kusudi langu mimi, wewe ni kinywa changu. Nataka nitumie kinywa chako kuongea na watoto wangu, wewe ni mtumishi wangu. Kwa hiyo ukikubali kunitumikia nitakuponya.
Okay.
Ukikataa utafia hapa. Haitarudi, itarudi maiti nyumbani kwenu. Kwa hiyo niliingia kwenye hofu nikasema nawezaje? Mimi nilikuwa na aibu. Nilikuwa na aibu sana kiasi cha kwamba hata mchungaji tu akihubiri kanisani mimi ndo nainama, naona aibu. Yaani mchungaji anahubiri mimi nasikia aibu nainama chini. And nilikuwa muda mwingine naimba kwaya lakini siwezi kufocus macho kwa mwalimu. Nilikuwa ni binti mwenye aibu muda mwingine.
Wakati ukiwa Tanzania sasa.
Nikiwa Tanzania nilikuwa na aibu kwa sababu ile ujazo wa Roho Mtakatifu nilikuwa sina, hofu ya Mungu nilikuwa sina. Kwa nilikuwa sina hofu ya Mungu.
Wakati unasali lakini una hofu.
Yaani naenda tu kanisani narudi kwa sababu nimekulia huko, nimebatizwa toka nikiwa mdogo, kwa hiyo nachojua kwamba lazima nisali ili nije nizikwe na nini na kanisa. Na nikiacha sitakula ugali nyumbani.
Na kanisa.
Familia itanitenga. Kwa hiyo acha tu niendelee kusali, lakini for me nilikuwa muda mwingine nakaa kanisani lakini nawaza tu saa ngapi wanamaliza jamani, niwahi kwenye biashara zangu. Yaani nilikuwa sijali kuhusu Jumapili. Nikienda tu kanisani nawahi kwamba wateja wamenipigia baoda ya sale, niwahi nikimbie, naziwaza tu hela. Kanisani wakisema michango, mtoaji mzuri na mwaminifu na upendo wa hali ya juu, lakini simjui Mungu. Nilikuwa napenda sana hela. Nilikuwa napenda sana kumtolea Mungu toka kabla sijaoa mtumishi.
Okay.
Hiyo ni karama ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Costa alikuwa na usemi na mimi, kwanza alianza ugomvi na mimi kwa sababu nilikuwa naomba na alikuwa anachukia maombi. Na mabosi walijaribu kutusurubisha mara kadhaa, alikuwa hapendi maombi kabisa. Yaani alikuwa anachukia, anasema yani huyu usiku huo anaomba sana, na nachoshukuru Mungu mazingira ambayo napitia ilikuwa ni magumu na kuomba vizuri nilikuwa sijui, nilikuwa bado mchanga sana kiroho, mtoto mchanga ambaye nategemea maziwa tu. Kwa siwezi kula chakula ambayo ni ugali, ningekufa wakati bado mdogo. Mungu aliachilia ujazo wa Roho Mtakatifu mapema kunena kwa lugha. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kuomba, nikiomba Kiswahili anakisikia sikia. Nikiomba Kiingereza anakijua, anajua nini naomba. Kwa hiyo ile ujazo wa Roho Mtakatifu nilikuwa kila nikiwa karibu naye na nasikia kuomba, Roho Mtakatifu ananiwekea ule ujazo, naanza kunena kwa lugha kwa namna ya ajabu.
Unaweza kunena hata masaa ulisaa.
Masaa sio risaa. Kwa wakati mwingine nilikuwa na silali hata siku mbili. Yaani nafanya
Unaomba.
nafanya kazi mpaka saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku, saa 7 naingia kufundishwa na mwalimu wangu Charles. Baada ya hapo na kesha naomba mpaka kuna kucha, wakati mwingine mpaka napitia usingizi kwenye kiti. Nakuja tu kuamka muda wa kazi saa 11. 11 kamili natakiwa niwe macho. Au saa 10:30. Kwa hiyo unakuta sijalala. Kwa hiyo na hapo tena saa 11 tayari natakiwa niingie kazini. Siwezi kulala tena. Nani ule muda wa kujiandaa kuoga ili kupumzika, nawezaje kulala na mtu mbaya? Hofu ikaniingia. Kwa hiyo naoga, nikishaoga ile nusu saa nasoma Biblia kwa nguvu zote, naomba sio kawaida. Kwa hiyo unakuta nimepitisha 2 days sijalala na nina maumivu makali. Kwa hiyo changanya maumivu ya usingizi, maumivu ya kutokulala, maumivu ya kazi.
Na kazi huwa ni wanafanya sana watu.
Ya sana. Kule wanapenda sana kula. Yaani wako tayari hata upike chakula kingi wakimwage, lakini bado tu upike.
Ili mradi tuone unahangaika hangaika.
Unaweza ukapika kuku watatu wakala wawili, mmoja akamwaga kwenye dustbin, chakula hakirudiwi.
Hakirudiwi.
Chakula hakirudiwi. Nikipika biriani mchana ujue usiku na chakula kingine.
I see.
Watataka pizza, watataka egg chop, watataka burger, watataka sandwich. Yeah. Kwa sasa nimeokoka, ninachojua kwamba ni kitu labda kibali.
Kibali kwa unataka, okay.
Kwa sababu nilikuwa nikikanyaga nyumba yoyote lazima watu wabadilishe jina. Mtu ambaye atakuwa anavuma mahali hapo ni Rehana, sio mtu mwingine.
Ni Rehana tu. Kile utakapoenda.
Ya Saudi South Africa pia ilikuwa hivyo, niko airport, mtu aliweka passport wa kwanza rafiki yangu, wakaipush, wakasema ina makosa makosa, nilivyoweka ya kwangu akasema wow, Rihanna, you looking like Rihanna, you looking so beautiful.
Mm.
Ya kwa hiyo nilikuwa kila mahali penye nikikanyaga Uturuki, nipata marafiki wengi sana.
Rihanna.
Yeah, yani sio tu jina, the way nilivyokuwa naonekana, na nafikiri kibali.
Mm. Mm.
Kwa sababu Waarabu wao walikuwa hawalijui hilo Rihanna, walikuwa wanaita Rehana.
Mm.
Mimi na aibu, nitawezaje? Nawezaje kufundisha watu? Na nikamwambia bora ningekuwa Tanzania ningesema baba naenda kusoma chuo.
Mm.
Naweza nikasoma chuo and then nikaanza kupata mtu ambaye atanipa confidence ya kuanza kuongea mbele za watu, kwa sababu naweza nikalia peke yangu kusimama mbele za watu.
Mm. Mm.
Akanambia mimi ni mwaminifu sana, nitakufundisha kwenye darasa langu. Nitakufundisha mradi tu ukubali. Sauti inaongea na mimi najibu, lakini mtu simuoni.
Nasemezana. Unaongea naye. Unajibu, anaongea.
Simuoni.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu niliishi kwenye mauzauza ya kuona mara manyoka, watu wanaongea, lakini ile mimi ni Bwana Mungu wako nitumikie ndakuponya.
Mm. Ukahisi labda ni yule. Mm. Mm. Mm.
Shetani anaweza kusema hivyo.
Hapana, hawezi.
Nikaona huyu ni Mungu, kwa sababu kuna hofu ilinikalia sio kwa ya kawaida. Na nataka kusema kwamba kuna kitu ambacho kilisababisha mimi nikaona kabisa yule ni Mungu. Nilipoanza kusema naye tu, yale maumivu yalikata.
Mhm.
Yaani hakuna mahali nilijihisi maumivu, labda ile hali tu ya kuonekana kwamba na magamba ya nyoka.
Magamba na kinusi.
Lakini yale maumivu ya utosi yaliisha.
Mm. Mm.
Mgongo wangu pale pale ulikuwa mzima na miguuni sikuona moto.
Mm.
Kwa nikajua huyu inawezekana kweli Mungu jamani.
Mhm.
Kwa sababu angekuwa ni shetani ndo angenikandamiza vizuri, ile hali ningeendelea. Kwa hiyo nikahisi kabisa hii ni sauti ya Mungu inasema na mimi. Akaniambia kwamba atanifundisha kwenye darasa lake. Haikuwa rahisi.
Mm.
Kwa rahisi nikaanza kubisha. Wakati mwingine nilikuwa labda wakati mwingine nafanya kazi and then najikuta nimeacha kufanya kazi, napiga magoti, naanza kuomba sana. Sauti inaendelea kunirudia, mimi ni Bwana Mungu wako.
Mm.
Mimi ni Bwana Mungu wako. Kutoka katika, kwa hiyo ilinikosesha raha mpaka nilipoamua kuanza kufanya maamuzi ya kuanza kukubali kumtumikia Mungu. Na nilikuja siku moja nikamwambia mwalimu kile kitu ambacho nahisi, akasema kuna kitu Mungu amekubebesha, wewe sio wa kawaida. Unatakiwa kumtumikia. Alicheka sana, akasema kumbe ndo sababu shetani pia amegundua hicho, amekuwa akikupiga toka ukiwa, kwa sababu nilimsimulia kwa habari toka utoto wangu. Kwa hiyo akasema kumbe ni sababu shetani alijua wewe utakuwa nani, alianza kukushambulia toka ukiwa mapema, lengo akuue kabla ya muda, kwa sababu alijua utakuwa na madhara sana kwenye ufalme wake.
Mm.
Kuna watu wanasema mimi nashindwa kumwabudu Mungu, sijui kwa nini. Mimi ifikia mahali niliona ndani napigwa vita huku napigwa vita.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naombea chooni, napiga magoti mpaka nalala kifudifudi chooni, naomba.
Mhm. Chooni.
Muda mwingine nalala mpaka asubuhi huko kwa naomba.
Mhm.
Kwa hiyo siku hiyo nikawa niko sitting room, nikavizia watu wamelala usingizi, nikasema ngoja niombe hapa.
Mm.
Ngoja leo niombe hapa, siwezi kwenda kuna nini chooni, nikaende nikaombe.
Mm. Kwa chooni umeomba kwa muda gani chooni?
Naweza nikaomba more hours, hata 3 hours, na nenaga machozi yanamwagika na msi huyo Mungu, kwa sababu sitaki ile hali.
Kwa chooni. Mm.
Kwa nini ile siku alipokuja kwangu, alipoongea na mimi maumivu yalitoka?
Mm. Mm.
Alafu baada, kwa sababu sauti ilivyokata tu kuongea na mimi maumivu yote yalirudi. Kwa sababu aliahidi kwamba nitakuponya ukiwa utakubali kunitumikia.
Okay. Mm. Kunitumikia Yesu.
Kwa hiyo kama alivyoahidi, yale maumivu yalirudi kwenye mwili wangu.
Mhm.
Kwa hiyo nikiwa naomba hiyo siku, nilinena kwa lugha mpaka nikaanguka chini.
Mm.
Nikawa nimeanguka chini, nimefumba macho, nikakuta ile sitting room yote watu wamevaa mavazi meupe, malaika wamenizunguka.
Mm.
Nikaanza sasa kuwa na hofu. Na nena, lakini nasema hiki kitu gani sijai kuona toka nizaliwe.
Ukiangalia kusini, kaskazini, magharibi, kila mahali eh.
Na yani najaribu basi nikimbie angalau nipite, kwa sababu kuna milango miwili ya kuelekea kwenye chumba chetu na kuelekea huku.
Mm. Mm.
Nijaribu kupita huku, wamejaa. Yaani wamezunguka kama mduara.
Mm.
Pressure ikanishika. Kama naweza kusema Mungu nimekosea nini? Kwa sababu sasa ninapita wapi?
Mm.
Nakimbilia wapi? Kwa sababu hofu yangu mimi kwamba kwa nini watu wamenizunguka?
Mm.
Baadaye ndo akili inanijia ni malaika, na kwa nimekosa, nimefanya kosa gani? Je, wamekuja kunipiga au kunibeba? Kwa hiyo nikawa na hofu wakati nilikuwa naomba, nalia sana, nena kwa lugha. Wakawa wamejaa. Mungu akasema na mimi, je, utakubali kufanya kazi yangu?
Wakati ukiwa umelala sasa hapo, kwa maana umeomba kifudifudi, okay?
Nimelala kifudifudi. Sasa nakuja kufumbua macho ndo nakuta watu.
Mm.
Sasa nikimbie, nikajua kabisa mlango mmoja utakuwa uko wazi. Sababu pale ningekimbia kwa kweli kama wasingezunguka.
Mm.
Nilikuwa na hofu ile ya kibinadamu. Na ukumbuke mambo ya Mungu bado mchanga ndo nafundishwa.
Ungewatoroka eh? Eh. Bado mchanga.
Ningekimbia, ningesema wao mkuja kunibeba nife sasa. Kirahisi, kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu sana katika maombi yangu mengi sasa kwamba nife nife.
Mm.
Lakini sasa kwamba ndo wamekuja sasa kunichukua kweli.
Mm.
Ngoja nikimbie.
Okay.
Nikaangalia huku, ile hamu ya kuomba kwanza ikabidi ikate.
Mm.
Nachungulia huku wamejaa, huku wamejaa. Ikabidi sasa moyoni mwangu nasema Mungu nimekosa nini? Naogopa sasa kusema kwenye kinywa nimekosa nini?
Mm.
Mungu ndo akasema na mimi, je, utakubali kunitumikia au niendelee kukutesa?
Mm.
Kwa sababu vita sasa hapo vikaama kwa upande wa kosa na ule Mungu mwenyewe akaingilia kati.
Lazima anza kupambana na Mungu sasa.
Yes, kwamba sasa mimi nimekusudia, umeniita, nimeitika na nimevamia mahali ambapo sio kwa kwangu.
Mm. Mm.
Unajua, nilipenda kwa habari za Yesu, alivamia mazingira ambayo sio ya kwake. Na ndio maana akasema toka kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo alienda kumponya mtu mazingira ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo Mungu alivamia mipaka kwenye maeneo ya Uarabuni, kwa sababu tunajua Uarabuni wengi, watu wengi sana ni Waislamu.
Si hapa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumwomba Mungu, Mungu alinisikia. Haya, amekuja.
Tunaingia kwenye agano, mimi unatakiwa unitumikie na mimi ndipo nikuponye. Sasa Mungu kwa upande wake kuniponya yuko tayari, kwangu sasa kuamua. Ila kila siku nalia kwamba nife. Mungu nimechoka, kama vipi mimi nife tu nila nije mbinguni, kwa sababu sasa nimeshaokoka. Hata kama nitakufa, ninachojua nikiokoka naenda mbinguni, kwa sababu kuna injili ya wokovu, kuna injili ya ufalme.
Nije mbinguni.
Kwa hiyo Mungu alishanitoa kwenye injili ya wokovu, alikuwa anataka kunifundisha injili ya ufalme. Injili ya ufalme inamhusu Mungu kuingia kwenye kila eneo la maisha yako. Si chakula, si mavazi, si mume, kila mahali.
Kila mahali.
Kwa hiyo mimi nilikuwa bado na injili ya wokovu nimeishikilia kutokana na mateso, kwamba ni ya kuhusu kuokoka na kwenda mbinguni. Nilikuwa sijui kama kuna injili ya ufalme. Sasa Mungu akawa ananileta kwenye injili ya ufalme, kwa unatakiwa unitumikie, unatakiwa kuniingiza kwenye kila eneo, hutakiwi kufanya jambo lolote pasipo kunishirikisha. Akaingia na huo utisho. Wakati huo mwalimu wangu hapo alishamtenga, alimtenga siku kadhaa nyuma. Hakuwa anitafuti tena. Wakati ameingia kwenye Ehe, alimtenga kwa sababu alikuwa anapitia changamoto kubwa sana kwenye eneo la ndoa yake kwa sababu ya mimi.
Mungu, maanake Mungu aliingia sasa.
Mwanamke wake alikuwa haamini kama huyo mtu ana shida. Basi alivyosema kwamba utakubali au tuendelee na vita, niendelee kukuadhibu, ikabidi nikubali kwa sababu ile ya hofu. Nilipokubali nikafunga macho nikaomba, nikawa naomba kwa woga kwamba Mungu, sasa nimekubali, basi hawa watu waondoke, mimi nasikia pressure, niende nikalale. Kwa sababu nikajikuta napata na hamu ya kwenda kulala tena, hamu ya kuomba tena haipo, sijawahi kuona vile vitu, nilikuwa nasikia hofu sana. Baada ya kukubali